Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa, Shaka Hamdu Shaka, amemtangaza mgombea wa nafasi ya uspika kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa kikao maalum ambacho kimekaa chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan. Hatua hii imekuja baada ya kamati kuu ya CCM kuchambua na kuteua jina moja miongoni mwa majina 71 ya wagombea wa chama hicho waliorudisha fomu.
Kamati Kuu baada ya kujadili, kuchambua na kupitia kwa kina imemteua Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hatua hii ya uteuzi, hatua inayofuata ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao watakutana kwenye kokasi ya chama tarehe 31 Januari 2022 kupiga kura na hatimaye kumpata mgombea ambaye atakwenda kusimama na vyama vingine kule bungeni kwa ajili ya kupata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika hatua nyingine, kamati kuu ya halmashauri kuu imempongeza mwenyekiti wa CCM Taifa katika utendaji wake wa kazi kwa kuhakikisha wanafunzi wote nchini wameingia kidato cha kwanza kutokana na kukamilika kwa ujenzi wa madarasa, huku ikimpongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kutokana na utendaji wake wa kusimamia uchumi wa buluu.
Ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika kusimamia dhana ile ya uchumi wa buluu, spidi anayokwenda nayo ni kubwa kiasi kwamba chama kinaridhishwa na utekelezaji katika eneo hilo ambalo tumeona mabadiliko makubwa yakiendelea kutokea ya kiuchumi, kijamii, lakini hata kisiasa ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Mchakato wa uchukuaji fomu za kuwania nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulianza rasmi Januari 10 na kumalizika Januari 15 mwaka huu kufuatia aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kujiuzulu nafasi hiyo mnamo Januari 6.